Taarifa. Nimeangalia mambo ya Kasongo ya mwaka 4, vile ametudanganya, vile ameharibu masomo, ameharibu kila kitu, ameua watoto, ameiba kila kitu. Sasa analia kuliko ajibu mimi, anajificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe Kasongo. Ile mtu utapambana naye kwa debe ni Riggy G mwenyewe mwaka ujao. Harambee! Kwa hivyo wewe Kasongo, waachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu. Alikuachia nchi imesimama, alikuachia nchi iko na usalama, umeharibu, umeleta goons, wameharibu Kenya. Alikuachia nchi Linda Mama ilikuwa inafanya kazi, umeharibu. Alikuachia nchi ambaye masomo yanaendelea, umeharibu. Sasa vile Riggy G amekuhangaisha, unataka kujificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta is not your competitor. President Uhuru Kenyatta is not a candidate in the next election. Ile mtu atakuhangaisha Kasongo na akupeleke nyumbani ni Riggy G mwenyewe ambaye yako hapa. Nimemsukuma, analia kama imeshikwa na mtego. Wewe wacha kuharibu mkutano hiyo, kutoroka toroka hiyo. Iko vijana kila wakati nikiwa hapa wanajifanya ati iko shida ndio watu watoke kwa mkutano. Na hiyo ni ujinga ambaye haitakikani hapa katika Gilgil. Harambee! Hiyo vijana wanatumangwa na huyu gavana Bonoko anaitwa Susan Kihika. Gavana Susan Kihika ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Huyu gavana Susan Kihika ameshikana na bwana yake, wameiba hospitali ya War Memorial Hospital. Wameshikana na bwana yake, wameiba maploti ya watu ya Nakuru. Ameshikana na bwana yake, wamechukua contract yote ya Nakuru County, watu ya Nakuru wamewachwa bila chochote. Huyu gavana Kihika ni msaliti. Aende asiende? Wangapi wanasema gavana Kihika ni one term, one term, one term, one term? Harambee! Tunasema Kihika waende nyumbani na Kasongo, si ndio? Si aende na yeye Kasongo, aende na Kasongo Sugoi. Si anaweza kaa kwake ampikie Kasongo nyumbani? Aende na Kasongo asiende? Tumekubali yote iko nyuma ya Riggy G, si ndio? Namba 2 kwa kura ya Kenya ni Kiambu County na 1.5. County ya tatu kwa kura Jamhuri ya Kenya ni county ya Nakuru ikiwa na 1.1 million votes. Mimi nauliza, county ya Nakuru iko nyuma ya nani? Nakuru iko nyuma ya nani? Kaunti ya nne ni kaunti ya Kakamega na iko nyuma ya Riggy G. Kaunti ya tano ni kaunti ya Meru iko nyuma ya Riggy G. Kaunti tano zile zinaongoza kura ya Kenya zikiwa na kura milioni 8, yote iko nyuma ya Riggy G mwenyewe. Na kwa hivyo watu ya Nakuru mkiniunga mkono, nitakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya asubuhi na mapema. Nakuru oye! Mtaniunga mkono? Wacha nione watu wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G.
Harambee! Naomba watu wangu wa Gilgil, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto akatuambia tushuke, tukapata tabu. Sasa tumetengeneza gari letu la kisiasa la kutafuta serikali na kuchunga interest zetu kama jamii, na hiyo gari letu na hakuna ingine, ni gari ya DC. Kwa hivyo mimi naomba gavana wa Nakuru mtusaidie wa chama cha DCP. Mumekubali? Gavana wa Nakuru ni wa chama gani? Gavana atachaguliwa na chama gani? Senator, mama county, mbunge, MCA. Nataka kuambia nyinyi, iko mtu mwingine akasongo anajifanya mjanja, anaitwa Lee Kinyanjui, alikuwa gavana hapa. Yeye ni waziri wa Kasongo, wanakula na Kasongo, wanakaa na Kasongo, wanatuhangaisha na Kasongo. Ati yeye anafikiria ni mjanja. Saa ile Kasongo anatuhangaisha watu ya Nakuru, yeye wako na Kasongo pamoja. Ati hapo mwisho, ati mwisho ya mwaka, ati atoke kwa Kasongo, ati akuje Nakuru, ati mumchague akuwe gavana wa Nakuru. Itawezekana? Wewe Lee Kinyanjui unafikiria wewe ni mjanja sana. Ati saa hii uko na Kasongo mnakula na yeye, mnahangaisha watu ya Nakuru pamoja. Wewe tukihangaishwa na Kasongo mko pamoja. Ati dakika ya mwisho ati ujifanye umetoka kwa Kasongo, ati urudi hapa kwa watu ya Nakuru, ati wakuchague gavana. Wewe unafikiria watu ya Nakuru ni wajinga? Hakuna tofauti ya Kasongo na Susan Kihika na Lee Kinyanjui, wote ni kitu kimoja. Muchera na Mukodo, Muchera na Mukodo, Muchera na Moishi, Muchera na Githinji, Muchera na Githinji. Wale wanakaa na Kasongo akiua watoto wetu, hata hao ni wauaji. Wale wanakaa na Kasongo akiiba mali ya Wakenya, hata hao ni wezi. Na gotire moishi na ke, gotire moishi na ke. Kwa hivyo wote watapata adabu moja. Mimi nataka niseme ndio niite viongozi, ndio niite viongozi hapa, na kabla sijaendelea sana niseme watu ya Nakuru, watu ya Nakuru, mimi nimekuja hapa Nakuru, pale mlimani nimefukuza Kasongo. Si mliona Olokalau? Mliona? Tumefukuza Kasongo. Pale Masaini, Kajiado, Narok nimefukuza Kasongo. Sasa nimekuja Nakuru leo na kesho, tusaidiane tufukuze Kasongo Nakuru. Mtanisaidia? Afukuzwe asifukuzwe? Wiki ijayo mimi nataka kufuata Kasongo kwao nyumbani. Nataka kuenda kwa jamii ya Kipsigis nifukuze Kasongo huko kwa jamii ya Kipsigis, kwa sababu amekataliwa na kila mtu, hata watu yao. Wa Kipsigis ameiba mashamba yao, ameua watu yao. Wa Kipsigis wameniambia Riggy G, kuja utuokoe vile umeokoa Kenya wengine. Wa Kipsigis waokolewe wasiokolewe? Wasaidiwe wasaidiwe? Wangapi wamenituma niende kwa Kipsigis nikaokoe jamii ya Kipsigis? Harambee! Harambee! Nataka kabla kuita viongozi wengine ndio tukubaliane vile tutafanya mwaka ujao. Olokalao ni jirani wenu. Watu wa Olokalao walikuwa wanaletwa hapa Gilgil, wanapewa pesa kila mtu 2,000. Wakipewa 2,000 wanapitia nyumbani kwa Kavametho, wanamwachia 1,000 asaidie campaign ya DCP. Ni wangwana si wangwana? Mimi nataka nimuletee firstborn wa DCP, mjumbe wa Olokalao, Mheshimiwa Douglas Kamau, mjumbe wa Olokalao.
Mnasemaje? Mnasemaje? Ndimurie kiuria andu aitu. Ndimurie. Inyuĩ mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Wacha nione wanapenda DCP, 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 DCP. Nimuulize, mnajua King wa Mlima anaitwa aje? Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Wacha nione wanapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Nemba muriganio witha. Gaka niko kana, wacha kidogo watu wa vuvuzela, mtapiga. Mimi niko na maneno mawili tu ya kusema. Mimi nataka kuambia Kasongo. Kasongo, you can fool all the people sometimes. Kama vile ulitudanganya 2022, tukaingia ndani ya wheelbarrow. Kasongo, you can fool some people all the times. Venye unadanganya akina Ichung'wah na akina Junet. Lakini Kasongo, you cannot fool all the people at all the times. Wewe tunakugojea 2027. Siku zako ambazo zimebaki ni siku 362, 362 days. Kasongo ataenda nyumbani, ataenda nyumbani, ataenda nyumbani. Wacha nione wasema Kasongo aende, aende. Kasongo, tulikusikiza jana. We listened to you yesterday. Let me tell you, Kasongo, one, on the university funding model, watoto wetu wa university hawaendi shule. Wewe umeharibu masomo. Wacha kusema Uhuru ndiye aliharibu masomo. Wewe ndio umeharibu masomo. Ya pili, hii kitu yako inaitwa SHA. Huko kwetu tunaita.